Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update ambayo inahusiana na kitu ambacho amekizungumza Harmonize kule Kenya, kitu ambacho kiukweli kimeibua mjadala mzito sana huko mitandaoni kutokana na interview ambayo ameifanya mara tu baada ya Harmonize kutua pale nchini Kenya. Interview ambayo amefanya bwana, ameulizwa maswali mengi sana, lakini moja kati ya maswali ambayo amemake headline huku bwana huko mitandaoni bwana ni kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza Konde, hususan kuhusiana na issue ya media. Kama unakumbuka vizuri, moja kati ya vitu ambavyo tulikuwa tunavitarajia kuviona kutoka kwa Harmonize, alisema kwamba anataka kufungua media kabisa, officially mainstream media, ambayo itakuwa ni media ambayo itakuwa inafanya kazi kule kusini mwa Tanzania, ambapo ndo maeneo ya nyumbani kwao huko alipotokea, nazungumzia Mtwara. Na katika hii media ilitaka afungue redio pamoja na televisheni. Hiyo ndio ilikuwa idea ya mwanzo kabisa ya Harmonize, na mpaka vifaa alishavinunua. Lakini baadaye ni kwamba kulikuwa pia vile vile kuna idea ya Diamond Platnumz, na yeye pia alikuwa anataka kufungua media vile vile at the same time, ambapo media ya Diamond yeye ilikuwa inaitwa Wasafi, ambayo ameingia ubia na Joseph Kusaga. Sasa kitu ambacho tulikuwa tunakiona kwa kipindi kile ambapo Diamond anataka kufungua media ya Wasafi bwana, ni kwamba Harmonize alikuwa very close katika kila hatua ambayo Diamond alikuwa anaifanya kuhusiana na issue ya kufungua media, na mpaka logo ya kwanza kabisa ya Wasafi ambayo haijawahi kutumika Harmonize anayo, ukiachana hii ambayo sasa hivi inatumika. So Harmonize alisha kufunguka katika interview kadhaa ambazo amesha kuzifanya, akasema wazi kabisa kwamba yeye ndo mtu ambaye alikuwa yuko very close, alikuwa Bennett na Diamond kwenye swala zima la kufungua media, lakini pia vile vile hiyo ni idea ambayo yeye alikuwa nayo kwa muda mrefu. Na hata hivyo pia Harmonize amedai kwamba alikuwa na mpango wa kufungua media na yeye mwenyewe pia ya kwake, na mpaka vifaa alikuwa amevinunua, lakini kwa kipindi ambapo Diamond anataka kufungua media ya Wasafi, walikuwa bado kuna baadhi ya vifaa walikuwa wamevioda kutoka nje vilikuwa havijafika. Hivyo basi Harmonize akatoa vya kwake, ndo vile ambavyo vinatumika pale Wasafi FM mpaka leo hii. Umeona bwana. Kwa hiyo vile vifaa ambavyo Diamond anavitumia au Wasafi vinatumika pale Wasafi FM ni vifaa ambavyo Harmonize yeye ndo alinunua. So Harmonize ameweka wazi kuhusiana na swala hilo. Lakini ukiachana hayo yote ni kwamba hili swali bwana limekuwa likimfuata Harmonize mara kwa mara. Kwa hiyo hata katika tour yake kule Kenya ameulizwa tena swali hilo na waandishi wa habari kwamba bwana, ile idea yako ya kufungua media imeishia wapi? Sasa hapa ndio vitu vinaanza kuwa tricky. Umeona? Ni kwamba siku kama 4 hivi zilizopita wakati Diamond anafanya show kaskazini mwa Tanzania, Diamond naye pia aliulizwaga swali fulani hivi na wananchi, kitu ambacho pia hatujawahi muona Diamond tokea akizungumza kwamba anataka kukifanya, hakukifanyaga mpaka leo hii. Ni swala la Diamond alisema kwamba anataka kununua private jet, yani ndege yake mwenyewe binafsi. Umeona bwana, ambapo hajawahi kufanya hivyo. Sasa moja kwa moja bwana akaulizwa swali kuhusiana na hiyo issue Diamond kwamba bwana, ulisema kwamba unataka kununua private jet wewe, ile private jet imeishia wapi mpaka leo hii, mbona hujanunua? Umeona bwana. Sasa hili swali Diamond alichokijibu akasema kwamba amedhulumiwa takriban bilioni 4 za Kitanzania, kitu ambacho kimemfanya yeye arudi nyuma kidogo kwenye ndoto zake za kumiliki private jet. Kwa hiyo ameshindwa kununua private jet mpaka sasa hivi, Diamond akiwa anadai kwamba alikuwa ametapeliwa bilioni 4 za Kitanzania. Umeona bwana, ambapo huko mitandaoni watu wengi sana wakaona bwana hapa mjomba anatufunga kamba, anatudanganya. Umeona bwana, hii ni cap, anatudanganya hapa, si kweli, ni uongo. Yani kwamba wewe huwezi ukashindwa kununua private jet kwa sababu eti wakati una order private jet yako umetapeliwa bilioni 4 za Kitanzania. Kwa sababu private jet bwana, ile private jet unavyoiona inaanziaga kuuzwa milioni 30 dola za Kimarekani, ambazo sana kama bilioni 60 hivi za Kitanzania. Umeona? Sasa huwezi ukaibiwa bilioni 4 tu alafu ukaanza kucomplain. Private jet ni gharama mno. Umeona bwana? Kwa mpaka hapo bwana, wadau wakaanza kuona kwamba Diamond amedanganya, amesema kwamba eti ametapeliwa bilioni 4. Sasa Harmonize naye pia alivyoulizwa swali hilo la kufungua media, na yeye pia akasema kwamba naye pia ameshindwa kufungua media yake mwenyewe kutokana na kwamba alitapeliwa bilioni 7 za Kitanzania. Umeona bwana, kitu ambacho kimefanya watu waone kwamba okay, hapa bwana Harmonize alikuwa kama vile anammock Diamond Platnumz, au labda ni kama vile anamtania Diamond kwamba Diamond alidanganya kwamba ameshindwa kununua private jet kisa ametapeliwa bilioni 4. Na yeye pia Harmonize alivyoulizwa swali kuhusiana na yeye pia, mbona bwana hujafungua media mpaka leo hii, akasema na yeye pia ameshindwa kufungua media kwa sababu ametapeliwa bilioni 7 za Kitanzania. So nadhani mpaka hapo utakuwa umeelewa.
Harmonize alikuwa anafanya nini kuhusiana na hii issue ambayo Diamond alikuwa ameizungumza siku mbili zilizopita katika show yake ya Wasafi Festival kaskazini mwa Tanzania. So kuna page nyingi sana kiukweli zimekuja kuripoti kuhusiana na hii issue. Kwa mfano hapo kuna page wamekuja wameandika kwamba Harmonize anasema kwamba yeye na yeye pia ametapeliwa bilioni 7. Alikuwa anataka kufungua media yake kama the way ambavyo Diamond ametapeliwa bilioni 4 ameshindwa kununua private jet. Haya, kuna page nyingine hapa wamekuja na wenyewe pia wamepost the same thing, wakasema kwamba unadhani atakuwa ni nani huyo aliyemtapeli Harmonize bilioni 7 zake? Harmonize amesema hivyo kwamba yeye ametapeliwa bilioni 7, alikuwa anataka afungue nayo media. Umeona bwana? Haya, kuna page nyingine hapa amekuja ameandika kwamba baada ya msanii Diamond Platnumz kutangaza kuwa ametapeliwa bilioni 4, sasa msanii Harmonize na yeye pia amedai kuwa ametapeliwa bilioni 7, kiasi ambacho alitaka kukitumia kwa ajili ya kufungulia media yake mwenyewe hapa Tanzania. Swali ni je, ni mtu gani alimtapeli Harmonize bilioni 7 za redio yake? Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Haya, kuna mtu mwingine hapa amekuja ameposta kusema bwana, ni kweli nilitaka kufungua media lakini nimetapeliwa zaidi ya bilioni 7. Harmonize amefunguka hivyo. Alafu akaandika hapa chini kwamba Harmonize anasema kwamba na yeye pia alikuwa anataka kufungua media lakini ametapeliwa bilioni 7. The way ambavyo Diamond alijibu kwamba alikuwa anataka kununua private jet lakini ametapeliwa bilioni 4 za Kitanzania. So hii bwana imekuwa ni kama vile kwa mtu ambaye ana uelewa mkubwa basi hapa obviously atakuwa ameelewa kabisa kwamba hapa kitu gani ambacho Konde amekifanya. Umeona bwana? Ehe, yani kwamba hapa Konde inaonyesha kabisa kwamba alikuwa anataka kama vile kumpiga dongo Diamond. Umeona? Yani hili ni dongo fulani hivi linaitwa indirect. Yani sio dongo ambalo Harmonize amelituma direct kwenda kwa Diamond, amelituma indirect. Yani kama vile amepiga rebound, imegonga kwenye ukuta alafu inarudi kwa Diamond. Yani ni kama vile amemjibu kisayansi kwamba kitu ambacho Diamond alichokuwa anakisema kwamba ametapeliwa bilioni 4 za Kitanzania ndio maana ameshindwa kununua private jet ni uongo. Umeona bwana. So hiyo ndo issue ambayo imehappen. So na ukifikiria ili swala kiundani, kwa upande wa Harmonize, Harmonize alikuwa anatania, lakini kwa upande wa Diamond alikuwa nadhani alikuwa anatafuta kiki kwa sababu bilioni 4 bwana huwezi kununua ndege. Yani bilioni 4 ni sawa na milioni 2 dola. Milioni 2 dola unaweza kununua Bugatti, lakini sio ndege. Ushaelewa? Kwa hiyo michongo ndo inakuwa hivyo. Yani kwa dola milioni 2 za Kimarekani ambazo sasa na bilioni 4 za Kitanzania ni fedha ambayo unaweza kununua gari moja tu ambayo Bakhresa anayo ndani kwake inaitwa Bugatti, lakini sio kununua ndege. Kwa kwenye swala la ndege hapa watu wameishagundua kwamba ametupiga, katudanganya, na Harmonize amekuwa ni mmoja kabisa wa kuja kuimock ile statement ambayo Diamond aliitoa. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.